Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema ya pekee sana, sio kwamba nastahili sana, hapana. Mungu anakusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza wakati, tamsimamisha mchungaji wa mahali hapa kwa ajili ya kuombea neno. Baba, karibu.
Basi tuombe. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya pekee sana ya siku hii ya leo ambayo umetupa Baba yetu na Mungu wetu. Asante kwa ajili ya afya zetu na hali ya hewa nzuri. Tazama nuru ya ajabu kutuangazia wakati huu. Mfalme Mungu, kwa mapenzi yako yaliyo ya pekee sana umeweza kutukusanya kutoka katika kila upande na kutuleta chini ya hema na dari hii kwa siku hii ya leo. Mfalme wetu na Mungu wetu, nimekuona toka tumeingia mahali hapa. Bwana, asante kwa uwepo wako. Asante kwa kuonekana toka tumekuwepo mahali hapa. Na wakati huu ni wakati mwingine ambao Bwana, watoto wako tuko na kiu, lakini tuna njaa ya neno lako la uzima. Nawe umetupa Mfalme Mungu mtumwa wako mbele yako na mbele yetu. Umemsimamisha Bwana ukanene nasi. Hivyo ninakusihi Mungu uende kutumia kinywa hichi na ulimi huu hata na sauti yake kunena nasi, ili yote yakawe kwa utukufu wa jina lako Yesu. Ninaomba, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mwingine tena wa kwenda kula na kunywa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopewa nafasi hii ya kukabidhiwa madhabahu, nilimuuliza Mungu, tasema nini na watoto wako? Tasema nini na watu ambao wanakujua zaidi wewe? Tasema nini na watu ambao wewe umewachagua? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuwa mchoyo. Nilipewa somo, andika mwenye kitabu chako, hii ni hazina ambayo haiwezi kuisha. Vyote vinapatikana kwenye neno la Mungu. Vyote vinapatikana kwenye neno la Mungu. Nikaanza kujiuliza, kila siku tunahubiriwa kuhusu neno la Mungu, kila siku tunafundishwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni nini? Kwa kawaida neno la Mungu ni chakula cha Mkristo. Neno la Mungu ni uhai wa Mkristo. Ili wewe uishi kiroho lazima uje neno la Mungu. Ili wewe uwe Mkristo kamili lazima neno la Mungu lijawe ndani yako kwa wingi. Usiwe na njaa ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na njaa ya neno. Tunapokuwa tumeokoka, ili tuokoke kweli lazima pia tuwe tumeshiba. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuishi kibinadamu lazima si ule. Ili uweze kuishi kibinadamu si lazima ule. Ndivyo hivyo hata kwenye ulimwengu wa roho, ili uweze kuishi na kusimama imara lazima uwe na diet ambayo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni ujumbe au agizo kutoka kwa Mungu, koma, maandiko matakatifu na Yesu Kristo mwenyewe. Neno la Mungu limebeba vitu vitatu. Ni ujumbe, maandiko matakatifu yani Biblia, na Yesu Kristo mwenyewe. Linakamilika neno la Mungu. Uwezi ukaniambia kwamba umeokoka alafu bado una njaa neno la Mungu, hautokwenda sawa sawa. Huwezi kuniambia unataka kuishi alafu hautaki kula. Huwezi kuniambia unataka kuwa na afya alafu hautaki kula. Kwa maana hiyo sisi Wakristo wa leo tunalazimishwa kula kama mtoto mdogo, na wakati kula ni wajibu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi mimi nakuwa, tukaenda kucheza turudi usiku, mama akituambia umeoga, tunamwambia kula lazima, kuoga hiari. Sasa ni vice versa kwenye mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kula ni lazima, kuoga ndo hiari. Bwana Yesu asifiwe. Tuko darasani. Tuko darasani. Ili uishi kama Mkristo lazima usiwe na njaa ya neno la Mungu. Tunavyokuwa tunaitwa wainjilisti na uinjilisti unakuwa mgumu, tunakuwa ni kazi ngumu, ni kwa sababu sisi wenyewe wainjilisti tuna njaa ya neno la Mungu.
Huwezi kuniacha kukizungumzia. Yaani wewe kwenda kumtoa samaki kumvua, lazima uwe umeshiba. Haiwezekani unamfuata mtu kumhubiria Injili, wewe pia bado una njaa na hicho kitu. Yaani ili uweze kusimama kwa nafasi yako kamili, lazima uwe strong, usiwe weak. Ukiwa weak ndo haya. Tumepewa agizo la kuhubiri Injili. Hatujapewa agizo la kujaza kanisa kuja kama fashion. Hapana. Mungu wetu hayuko hivyo. Na ndiyo maana tunapoingia katika changamoto tunateteleka, ni kwa sababu neno la Mungu halijakaa ndani yetu. Vyote vinapatikana kwenye neno la Mungu. Unachokitafuta, kinachokusumbua, kinachokupa kizungumkuti kipo kwenye neno la Mungu. Sasa unawezaje kusolve hiyo tatizo na wakati neno la Mungu ulijui? Yaani Mkristo wa Kristo wa leo tunatamani kupata gari na wakati hatujui tunakokwenda. Tamani kujua unakokwenda, ndipo utafuta gari la kupeleka sehemu ile. Tena huenda usitumie nauli nyingi sana kwa sababu unapajua sehemu unapokwenda. Anayenielewa apunge mkono. Anayenielewa apunge mkono. Anayesinzia mtikise, mwambie utaacha siku ya unyakuo. Hiki ndio chakula chako ambacho lazima usome, lazima ujiweke thabiti, lazima ushibe. Unapokutana katika changamoto ukiwa umeshiba, huwezi kuteteleka. Kwani sio sisi tu, kwenye maandiko wengi waliishi kwa neno na walifaulu. Luka 11:28 anatuambieje? Lakini yeye afadhali heri wasikiao neno la Mungu, heri wasikiao neno la Mungu na kulishika. Kwa nini hatujaambiwa heri washikiliao wokovu, heri waendao kanisani? Kwa nini neno la Mungu? Tutahubiriwa sana, tutaombewa sana, lakini ukweli ni kwamba wewe mwenyewe ukikaa vizuri na Mungu hakuna haja ya kuombewa. Wewe mwenyewe kaa vizuri na Mungu, fungua unazo za kufungua kufuli la kwako. Yesu mwenyewe ili kuandaliwa na huduma alipelekwa nyikani. Tulipokuwa tunasema nyikani, kwa jina jingine ni jangwa, ni sehemu ambayo unapelekwa kwa ajili ya matengenezo, utakaso au kuandaliwa kwa huduma fulani ambayo ni kubwa. Sasa wewe unapoingia nyikani na neno la Mungu halipo kinywani mwako, ndiyo maana tunateteleka, ndiyo maana tunayumba, ndiyo maana tunaumia na hatutoki. Laiti tungejua ya kwamba sio sisi tu tulio nyikani, tungesoma neno, tungetembea na neno, tungemtukuza Mungu. Laiti ungejua ya kwamba sikuwa mimi peke yangu. Kwa nini Mungu alimpeleka mwanae nyikani? Bwana Yesu asifiwe. Alipelekwa nyikani ili afunge na kuomba. Kwa lengo gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kujiandaa kujaribiwa na shetani. Matokeo yake nini? Alijiandaa kupewa huduma kubwa. Sio Yesu peke yake. Musa alikaa nyikani au jangwani miaka 40. Akifanya nini? Akichunga kondoo wa Midian. Lengo lake ni nini? Mungu alitaka kumfundisha unyenyekevu na uvumilivu. Kwa lengo gani? Au aje afanye kitu gani? Kwa ajili ya ukomboa taifa la Israeli. Israeli yenyewe tunayosema iliingia jangwani miaka 40. Haleluya kanisa. Miaka 40 wakisafiri kwenda nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Walisafiri kwenda Kanaani. Mungu aliwapitisha pale kuwaondolea mtazamo wa kiutumwa. Na matokeo yake kizazi kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Nataka nikuonesha umuhimu wa neno la Mungu. Ushibe kwanza upate kumcheulia mwenzio. Huwezi ukacheua kabla hujashiba. Haleluya kanisa. Huwezi kucheua kabla hujashiba. Lazima ushibe kwanza, uwe imara kwanza, utakuwa na uwezo wa kucheua. Haleluya. Halo. Halo. Andikeni. Utakuja ukitafute hiki kitabu au hii summary hautoipata, na ndo wakati unapita nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Israeli walipopita nyikani, Bwana akaonyesha kwamba nataka niwaonyeshe kuondoa mtazamo wa utumwa au wa kiutumwa. Matokeo yake Kizazi kipya kiliingia nchi ya ahadi. Kwa hiyo kumbe changamoto unayoipitia ukikaa vizuri na Mungu hauwezi kuhangaika. Ni muda tu. Ukilijua neno vizuri hakuna mtu wa kusumbua. Ukilijua neno vizuri huwezi kuteteleka. Yohana Mbatizaji, Bwana Yesu asifiwe, alikaa miaka kadhaa akiwa jangwani. Mungu alikuwa na kusudi. Alikaa jangwani kufanya nini? Alikuwa akihubiri Injili huko nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alimpeleka kule? Alimpeleka kule atengeneze njia ya Masia. Matokeo yake, Bwana Yesu asifiwe, alibatiza na akamtambulisha Yesu Kristo. Tusomeni maandiko, tuweni chonjo na maandiko. Kuna vitu ambavyo wewe huwezi kuhangaika ukishavifahamu, huwezi kuhangaika ukishavijua. Yaani Mungu awapitisha katika ile changamoto, yaani jangwa au nyika, huwezi kuteteleka kama unamjua vizuri. Tunateteleka ni kwa sababu hatumjui tunayemtumikia. Tumevaa vazi la wokovu lakini bado hatujashiba neno. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Mungu atusaidie sana. Neno la Mungu ni msingi mkuu sana wa maisha ya Mkristo. Kwa nini? Linakukuza kiroho. Andika, kitakusaidia tena wakati ule ambao unauhitaji. Sijui utapita kwenye nyika gani, sijui, lakini ukiwa na hiki kitu kitakuvusha. Bado utapumua kwa neema ya Mungu, bado utakuwa na silaha na bado utakuwa umeshiba neno. Tunahangaika na magonjwa, familia, biashara, malezi, kutafuta mafuta, kutafuta msaada. Ni kwa sababu watu hawajashiba. Tumeokoka lakini bado hatutaki kukaa kwenye msingi wa Mungu ambalo ni neno. Tukaeni kwenye neno. Ukikaa kwenye neno huwezi kuyumbishwa. Ukikaa kwenye neno huwezi kudanganywa. Neno la Mungu ni pumzi hai ya Mungu. Neno la Mungu linapumua. Neno la Mungu halijawahi kudanganya. Ahadi za Mungu zinatimia, sio kama za mwanadamu. Neno la mwanadamu anaweza akaongea na kukana, lakini Mungu hawezi. Ambaye akutana changamoto apunge mkono akimshangilia Yesu. Bado watu hawajaelewa. Ukitembea katika wokovu ukitegemea kuombewa usaidiwe, yaani simama wewe kwa miguu yako miwili, kwa sababu una neno la Mungu, una uhai wa Mungu, una pumzi ya Mungu, huwezi kuteteleka. Lakini ukitembea kwenye pumzi ya mtu, mtu anakufa. Haleluya kanisa. Ukitembea kwenye kusudi la mtu, mtu muda wowote anateteleka na anaanguka. Itimise mtaanguka wote wawili, lakini ukitembea kwenye kusudi la Mungu, pumzi ya Mungu iliyo hai, huwezi kuanguka, huwezi kufa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Ukuaji wa kiroho. Mwenye kitabu anisomee Yohana 6 sura ya 63 hadi ya 64. Mwingine aandae Matendo ya Mitume 20 mstari wa 32. Pale kuna vitu muhimu sana tukavione. Yohana 6 mstari wa 63 mpaka 64. Wa pili aandae Matendo ya Mitume 20 32. Amina.
Niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini nitarudia.
Amina.
Yohana Mtakatifu sura ya 6 mlango wa 63. Roho ndiyo itiayo uzima mwili, itiayo uzima mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakaye msaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ni nini? Ni roho tena nini? Na uzima. Sasa wewe utakuwaje mzima kiroho afu neno halipo? Unateteaje imani yako? Unamteteaje Mungu kwa kuamini kutoa kule kwa kutoa mpaka hapo ulipofika? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukishaokoka tunakuwa kama mtoto mdogo anavyoanza kutumia maziwa, baada ya miezi kadhaa anatumia uji, baada ya miezi kadhaa anaanza kula chakula kigumu. Ndivyo sisi tulivyo. Yaani na ndivyo tulivyo katika ulimwengu wa roho. Lazima ufuate hatua by hatua ili ukue. Yaani huwezi kukua kama hutaki kukua. Huwezi kufanikiwa kama hutaki kufanya kazi kwa bidii. Haleluya kanisa. Yaani hauwezi kupiga hatua kama wewe pia hauna juhudi. Tena kwa ulimwengu wa sasa tuna changamoto sana mitandao ya kijamii. Mtu yuko lazi anakaa mtandaoni masaa 24. Mtu yuko lazi amechoka anaingia FIFA mpaka saa 4 za usiku. Lakini neno la Mungu hata mstari mmoja kwa siku hajasoma. Hajasoma. Kwa nini? Unakufa kidogo kidogo kiroho. Na unapokuja kufa kiroho, shetani anakuwa ameshatengeneza nafasi, anakuja na nguvu tena mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limepimwa kwa mizani na limethibitishwa mara 7. Kwa hiyo halidanganyi, halicheleweshi, haijawahi muacha mtu. Chukua hatua. Changamoto hiyo hiyo Mungu akathibitike. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi kumjua Mungu na ilibidi nimjue kwa lazima. Changamoto nyika niliyopitia ilifanya nisimame na Mungu vizuri. Unapopita katika changamoto, sisi tutakuacha. Baba atakuacha, mama atakuacha. Otherwise mwe mna fedha, Mungu anatumia fedha zitakwisha. Mungu wa ajabu. Mungu akikuchagua, akiamua kukupitisha, anakupitisha kweli kweli. Anakupatia nyika ambayo ni kubwa kiasi kwamba wewe na ndugu zako hauwezi kutoka isipokuwa utukufu wake. Yaani kama ni pesa zitapuputika, kama ni vyeo mtashushwa, mwisho wa siku mtashtuka, aha, yupo Mungu, yupo Yesu ambaye mwenye pumzi ya uhai, na mkisharudi kule tatizo linakwisha. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Kuna umuhimu mkubwa sana wewe kukaa vizuri na Mungu. Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu, ni pumzi ya Mungu, ni uhai wa Mungu ambao unaishi milele hata milele. As no longer vinakuja vitabu vya aina gani, litabaki kuitwa neno la Mungu. As no longer kinakuja kizazi gani mpaka siku ya unyakuo. Tusomeni maandiko. Maandiko hayo hayo yamebeba 100% maisha yako. Maandiko hayo hayo yanakutia faraja kwenye nyakati ngumu. Maandiko hayo hayo yanakuwa mfariji wa moyo wako. Maandiko hayo hayo yanaganga moyo uliopondeka. Maandiko hayo hayo yanainua biashara yako, yanakusaidia kulea watoto wako, yanakusaidia kulea familia yako. Andiko. Sisi, Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio ujanja ujanja. Wokovu sio ujanja ujanja. Wokovu ni kitu halisi. Acha vyote, ingia kwake. Acha kona kona, hautomuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukileta kona kona kwenye wokovu, mambo ni magumu. Tunasemaga kwamba wokovu ni tambalale. Sio kweli. Yote yamemalizwa Kalvari, sio kweli. Laiti yangeweza yote Kalvari, tusingetumikia dhambi tena. Laiti yote yangeweza Kalvari, tusingekuwa mateso ya maisha. Ni wewe kuchukua hatua kwenda kutafuta andiko wapi natokea. Wewe mwenyewe andaa moyo wako. Siku ya unyakuo utaachwa wewe na neno lipewa. Neno la Mungu lina siri, tena siri hizo hazijafichwa. Utaachwa kwa sababu ya uzembe. Na wakati huo huo unahesabu miaka ya wokovu, miaka 30, miaka 40, na unaachwa.
Utatumikia ziki kuu wewe. Shituka, ni wakati wa kushituka. Ingia silini kwa neno la Mungu, mwambie Mungu, sasa nimeshituka na kutafuta wewe, usije ukaniacha. Siku ya unyakuo ni maisha haya haya ambayo mtakuwa mmelala, mmoja anaondoka, wengine wanabaki. Mtakuwa mnarima, mmoja anaondoka, mwingine anabaki. Mama utakuwa unafua, watoto wanaondoka, wewe unabaki. Na vyote hivyo havijafichwa, vipo ndani ya neno. Vyote hivyo havikuweka silini, tumepewa ndani ya neno. Nikupe ushuhuda ambao ni kuonyesha nguvu ya neno la Mungu. Kitabu hiki tunachokiangalia hiki, imewahi kutokea ajali sehemu fulani, nyumba yote ikateketea kasoro kitabu. Ndio napotaka kukwambia kwamba Mungu ni pumzi iliyo hai na inaishi. Sisi Wakristo wa leo tunakitumia kitabu hiki, lakini wengi wao hatukiamini. Ushuhuda huu hapa ni kuonyesha namna gani sisi Wakristo tunatembea neno la Mungu lakini hatulithibitishi. Kanisa moja likajengwa, huduma ikaanza vizuri, eneo likabaki pembeni yake. Akatokea mtu mwenye pesa zake wa mataifa akajenga ukumbi wa starehe. Sasa ilikuwa ni changamoto kwa watu wanaoabudu mambo ya dunia na ya ulimwengu wa roho. Maandiko yamesema nuru na giza haviwezi kuchangamana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akamfuata, Bwana Haro, tunaomba tu muda wa ibada usipige, punguza mziki. Hakuelewa kwa sababu ya kiburi cha pesa, kwa sababu hakumjua Mungu aliye hai. Wakaingia kuomba, Mungu tunaomba mtu huyu muhamishe. Waliomba maombi na hisi ilikuwa ni ya siku tatu kavu, na kwenye siku tatu kavu humo kwenye msafara wa mamba kenga wakosekani na wengine hawakuomba. Lakini Mungu alitumia watu wachache waliojaa imani ambao hawana njaa neno la Mungu. Mungu akajibu. Ule ukumbi uliungua. Sasa kesi ikaanza baina ya mataifa na kanisa. Akaenda kushtaki, hawa wamefunga, kanisa limeungua. Mchungaji akaitwa na baadhi ya watu, wakasema sisi hatujaunguza, hatujaunguza. Yaani wanakana neno ya kwamba tulimwambia Mungu amuhamishe kwa namna yoyote ile. Tuweni makini, Mungu anajibu. Ilikuwa ni waende waseme ndio tumeunguza kupitia jina la Yesu, tumeunguza na Yesu amejibu. Ili na yeye ajue ya kwamba ninapotumikia hapa sipo sehemu sahihi, na mimi niingie hapa niwe sehemu salama. Kwenye kinywa chako kumejaa nini? Vinywa vyetu, akili zetu, mioyo yetu imejaa mambo ya duniani. Unawaza mali, unawaza fedha, unawaza cheo, vijana wanawaza wake na waume. Bwana Yesu asifiwe. Wagumba wanawaza watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri anawaza mali. Wachana navyo, tunaviacha. Tafuta neno, kaa kwenye neno. Vyote tunavipata na vina amani, vyote tunavipata na vina uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu pia linatusaidia kutuongoza. Ni mwongozo na mwanga. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Neno la Mungu ndio inatulinda dhidi ya mwovu shetani, dhidi ya ibilisi, hila mbaya. Neno la Mungu. Neno la Mungu hilo hilo ni silaha yetu. Yaani kwenye vita vya mwili usipeleke vita vya mwili, hapana. Wewe ingia rohoni, omba, sema kutumia neno, thibitisha kupitia neno. Mungu hatokuacha. Tunateseka, tunahangaika, hatutaki kula. Mtoto akiwa hataki kula fanya nini? Unamchapa. Mungu anatuchapa kupitia changamoto. Mungu anakuchapa kupitia changamoto ambayo wewe lazima utarudi ukilia. Usisubiria mpaka Mungu akuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuchapa sana tu. Ukiwa mwilini huwezi kunielewa. Kama Mungu anakusudi na wewe na hautaki, lazima akuchape, lazima akupige kwa pigo. Rudi kwake umnyenyekee na ukae kwenye mstari. Wewe sio wa kwanza kuchapwa, wapo wengi waliopigwa. Wewe sio wa kwanza kuyumba yumba. Kaa stand by, kaa kwenye mkao wa kula, kula, tusikulazimishe kula. Na ndipo pale kanisa tutakuwa na nguvu sana, kwa sababu tunaijua kweli ya Biblia, kwa sababu tunaijua agizo kuu tulilopewa.
Nyinyi siku ya unyakuo, tafuta pesa zako tu. Tunatafuta ndio, utaziacha. Kwani wangapi hawakumjua Yesu Kristo, walitafuta pesa na siku ya kufa hata pesa ya jeneza haikutolewa. Wangapi? Wangapi? Kuna faida gani? Lakini mimi ambaye nimekufa katika Bwana, heri wafao katika Bwana, ninaondoka zangu. Tengeneza njia yako, tengeneza maisha yako, mthibitishe Yesu katika maisha yako. Soma neno la Mungu wewe, soma neno la Mungu wewe, litakuvusha kwenye kila nyakati. Sisi Wakristo wa leo neno la Mungu tumefanya kama mashindano, like ukalili mistari. Hapana, soma neno na uliishi. Soma neno likae ndani yako likutengeneze. Soma neno likae ndani yako likufanye kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Tusilielia na changamoto za duniani, zinapita tu, zinapita. Na hizi changamoto zinapita kwa sababu ukisoma neno anakufa, siku akifa wote umekufa. Yaani inabidi uishi kiroho zaidi, sio kimwili zaidi. Ishi maisha ya kiroho zaidi, sio kimwili. Haifai kitu. Tunahubiriwa sana, mimi nawaambieni, kwani tangu umezaliwa mpaka sasa umehubiriwa mahubiri mangapi? Uko salama? Hauko salama wewe. Unacheza neno la Mungu wewe. Ungekuwa salama ungeshikilia kwenye neno la Mungu. Kwenye Biblia kila sehemu kilifanyika kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kufanikiwa lazima neno lijae kwa wingi ndani yako. Ili usihangaike, lazima hili neno ulisome kwa wingi, likupe dira ya maisha yako, likupe mwelekeo wa maisha yako. Neno hili hili lina uwezo wa kuzuia sehemu ambako haustahili kwenda. Neno hili hili lina uwezo wa kukulinda dhidi ya mwovu shetani. Kuna vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho vinafanyika, sisi hatujui. Na laiti Mungu angeamua kuviachilia, tungekuwa tumeshaangamia muda mrefu. Ni kwa upendo wake tu, bado kusudi lake halijafika. Changamka wewe, usilale, mtafute Yesu, soma neno la Mungu. Tungekuwa tunasoma neno la Mungu, tusingesumbua hata wachungaji. Ungekuwa unasoma neno la Mungu, usingesumbua hata jamii yako. Ungekuwa unasoma neno la Mungu, usingekuwa tatizo kwenye kazi yako. Ungekuwa baraka, ungekuwa mfano tena wa kuigwa, akitukuzwa Mungu. Tunakuwa mizigo makanisani, kwenye familia yako, makazini, kwa mabosi, ni kwa sababu neno tumeliacha. Usitembee na elimu yako. Ukifa unazikwa na elimu yako na cheo. Ukifa tunazika jamaa, tunamzika na walimu wake. Hicho ni kitu kinapita tu. Lakini neno la Mungu kamwe litaishi milele. Neno la Mungu kamwe haliwezi kukuacha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe neema ya kusoma neno la Mungu. Tunaendelea. Neno la Mungu hili hili linatusaidia kwenye malezi na mafundisho. Kwenye malezi ya kiroho, ya kimwili, tunavuka kwa msaada wa neno la Mungu. Wewe ni mama, watoto wako unawalea kwa nini? Haya, wewe ni mama, mama mmoja anyooshe, watoto wako unawalea kwa nini? Au hatujazaa? Au hatujazaa? Darina, watoto wako unawalea kwa nini? Sio kweli. Tungewalea kwenye misingi ya Mungu, wasingekuwa wanatukana, wasingekuwa na viburi, wangeona mkubwa amefika angepisha. Sio kweli. Tengeneza watoto wako katika mafundisho ya Mungu. Ungewafundisha chakula cha kiroho, hawezi kukiacha kamwe. Angemuona mtu yoyote, angemsalimia na kumheshimu. Mtoto wako umeoka na kuheshimu peke yako. Ina make sense? Yaani imekuwa ni mtoto wako peke yako. Sisi tumekuwa saa zile tena vijijini, ukimwona hata umfahamu unamsalimia, unamheshimu kama baba yako. Sasa hivi Tuwaleeni watoto katika malezi yanayompendeza Mungu, naye Mungu atatangulia nao. Mama, una mtoto mdogo, dada samahani, mfano tu mzuri naupenda sana, huyo si mwanao? Ukiwa unamuosha unamtamkia maneno gani? Ukiwa unamuosha unampa baraka gani? Ndo yale mnaanza, usije kuwa lijinga kama baba yako, usije kuwa lijinga kama baba yako, usije ukawa mwizi. Mtamkie baraka wewe mwanao kupitia neno. We mama, kama mama hauna neno, una visasi. Neno la Mungu ni faraja. Neno la Mungu linatoa mizigo. Haya, kisasi chako na baba, si ndo mume wako, unapeleka hadi kwa watoto na vinashika. Mwanangu, usije kuwa mvuta bangi kama baba yako, usije kuwa alijinga kama baba yako. Yanakuwa yale maneno. Mpe baraka mwanangu, utakuwa mtumishi mkubwa, utakuwa katika kimo kimpendeza Mungu na wanadamu, utakuwa msomi mkubwa, utamtumikia Mungu kwa viwango vya hali ya juu, hapata kuja kutokea kama wewe mwanangu. Na inakuwa hivyo. Tunawalaani watoto wetu, tunawapa mizigo ambayo hata haiwafai. Tengeneza baraka kwa watoto wako, uzao wako kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio watoto tu, hadi kwa wazazi. Uliokoka kawe chachu ya kubadilisha familia yako, yaani ukawe baraka, kuwa wa tofauti. Tunavyoomba kwamba tupewe neema ili tujulikane ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe. Tunavyoomba Mungu autofautishe na watu wengine, ijulikane ya kwamba tumepata neema, ni neno la Mungu halisi. Utajulikanaje wewe? Familia yako umeoka mtu mmoja tu, lazima uwe baraka kwa wazazi, kwa jamii. Bwana Yesu asifiwe. Ile inayosemwa katika maandiko kwamba itakuwa ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano, na ni kweli, kuliko tajiri. Ndo wewe mwenyewe, hata kama shilingi 500 ni tajiri, itakuwa ni ngumu, kwa sababu vitu vingi sana tunafanya kwa ubinafsi. Tumeokoka tu, tumeokoka tu. Tuliookoka tunagusa mpaka watu ambao hawajaokoka, ili Mungu ajulikane. Mungu anapokupima katika viwango, anapopeleka nyikani, anataka ajulikane zaidi kupitia wewe. Kupitia wewe mataifa atajua ya kwamba hakika yule anamtumikia Mungu aliye hai, yaani neno la Mungu li hai na linaishi. Sasa inajulikanaje na wakati wewe ni mvivu mvivu? Tukiulizana hapa kwa wiki, Biblia umetafakari mara ngapi? Haya, nyimbo za wafia imani, yani tenzi za rohoni umeimba mara ngapi? Haleluya. Raise up your hand. Umesoma, usipige makofi, hapana. Tunataka kujua namna gani tunatembea katika uhai wa Mungu. Umeimba mara ngapi nyimbo za wafia imani? Raise up your hand. Ubarikiwe. Katika wiki nzima umeingia magotini ukasoma au ukaenda kuvuta pumzi ya Mungu, ya neno la Mungu mara ngapi? Raise up your hand. Haya, kwa wiki umetumia bando la shingapi kuingia online? Raise up your hand. Hatunyooshi, tunajua njia zetu kwa sababu tunajua tunayemtumikia ni shetani. Hauwezi kunyoosha nafsini mwako, kuna kitu kinakwambia wewe hautonyakuliwa, useme uongo. Tukae katika mkao wa kuwa tayari, tushike njia ambayo inampendeza Mungu. Sikuzuii kuingia kule, hata mimi naingia. Naingia kwa mpango mkakati, ninaingia kwa malengo. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo sio kujiposti posti tu. Tukishaokoka tumeshiba neno, kuna sehemu hatuingii. Ukishashiba neno, kuna vitu hatufanyi. Sio kwamba hatuvipendi, yupo ambaye anatuzuia, hicho sio cha kwako. Na kama bado unaendelea kuvifanya, mwambie Mungu nitengeneze. Ndiyo maana tunaambiwa tukiwa tunaomba toba, tuombe na rehema, Mungu asije akaachilia hasira yake ikatupeleka nyikani. Huenda changamoto unayopitia ni matokeo yako wewe mwenyewe uliyatafuta. Huenda changamoto inayokusumbua katika familia umeitafuta wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baba mmoja juzi kati akaniambia, mwanangu ameishia form 1, Lakini shule anakataa. Nikamuulizeje, wewe uliishia la ngapi? Na mimi niliishia form 1. Nikamwambia majibu unayo. Akipandacho mtu ndicho avunacho. Huwezi kuniambia kwamba utapanda njugu uvune maembe. Hapana. Kwa maana hiyo sasa wewe inabidi ukae vizuri na Mungu, uvunje hao madhabahu, watoto wako kae baraka. Yaani wewe ni mbegu, na ili mbegu yote lazima ifukiwe kwenye ardhi. Itakaa baada ya siku kadhaa ndipo yote. Sasa wewe unataka uote bila kufukiwa kwenye ardhi, ni uongo. Na huo udongo ndo changamoto hizo. Lazima tufike nyikani, lakini madam tunalo neno tunavuka salama, kama wakina Musa, kama wakina Yohana, kama Yesu mwenyewe, kama Israeli yenyewe, kupitia neno pekee. Mchapie Yesu makofi na vigelegele vingi. Nyingine, neno la Mungu ni faraja na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ninakimbia kulingana na muda, maana tuna safari. Amani ya Mungu inazidi uelewa wa kibinadamu na inalinda mioyo yetu dhidi ya hofu. Neno la Mungu ni amani, inazidi uelewa wa kibinadamu na inalinda mioyo yetu dhidi ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anisomee katika Wafilipi 4:6 hadi 7. Wafilipi 4:6 hadi 7. Twende tukaone namna gani neno la Mungu ni faraja na amani ndani ya mioyo yetu dhidi ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapokuwa tunakutana na changamoto, tunajua ya kwamba Mungu katuacha. Hapana, hiyo ni nyika yako tu. Na ndiyo maana kama tumeshikilia neno la Mungu vizuri, tunapita bila hofu. Lakini watu wanaokutizama wanabaki wanashangaa, huyu kapita vipi? Sio wewe, ni Mungu pekee amekuvusha. Aliyepata nisaidie kusoma.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitasoma Wafilipi 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Nao unasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amina.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunatafuta faraja kwa mwanadamu? Kwa nini tunatafuta faraja kwenye vitu vya dunia? Mwingine akikuta na changamoto yoyote ile ikampata, anakimbilia kumwelezea mtu. My dear, nataka nikwambie, unayempelekea changamoto yako ili awe faraja, na yeye ana ya kwake. Hawezi kuushauri sawasawa wewe, atakupoteza. Atakwambia kumbe wewe ni hivyo, anguka kabisa. Inakupasa wewe usimame na Mungu peke yako, ambaye ni faraja yako ina amani. Mwanadamu unayempelekea, mimi niwakumbusheni msije mkasahau, kila mtu ana mwiba wa kwake. Wewe una mwiba wako, huyu ana mwiba wake. Paulo aliomba sana juu ya mwiba aliokuwepo nao, lakini neno la Mungu linasema akaambiwa, neema yangu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Mwiba uliokuwepo nao, neema ya Mungu inakutosha kuvuka. Mwiba ambao unakuchoma wewe usiwe chanzo cha wewe kumwacha Mungu, bali kiwe chanzo cha kusogeza mbele za Mungu, kiwe chanzo cha kuishi neno la Mungu kama msaada wako na ngao yako. Sijawahi kumuona mwenye haki akaachwa. Sijawahi kumuona mwenye haki akaachwa. Liwe jaribu la kiasi gani, iwe ni kufiwa, iwe ni majanga ya moto, iwe kufukuzwa kazi, sijawahi kumuona. Wakati mwingine Mungu anatupitia sehemu kama, nitumie Kiswahili gani? Tukiwa tumelala tunaweka alamu ili uwahi sehemu. Sasa Mungu ndivyo alivyo. Wakati mwingine Mungu anasema na sisi, na ndio maana kusisitiza soma sana neno la Mungu upate kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Eliya kuna sehemu alipita nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Mungu akamvusha, lakini Mungu alisema naye kwa utulivu. Kuna sehemu Mungu anakupitisha, ameshakusemesha muda mrefu kwamba Bwana ale ni hapa hapakustahili. Changamoto ndogo ndogo zinakupigia alamu, lakini huelewi. Mungu analeta tatizo ambalo ni kubwa, kama ni alamu ya kukuamsha, na ile alamu inakupeleka kwenye hatima yako. Sasa tunakuja tunaumia kwa sababu pia neno la Mungu halipo ndani yetu. Laiti tungeshiba neno la Mungu, Zile changamoto zingekuja, huenda tungewahi kuzitatua. Kinachokusumbua wewe ni uvivu wa kusoma neno la Mungu. Kinachokusumbua wewe, hautaki kukaa na Mungu vizuri. Kinachokutesa wewe sio changamoto za maisha, ni wewe mwenyewe unaruhusu, umeachia mianya ya shetani. Wokovu sio tambalale. Baada ya kuokoka ndipo mwanzo wa mateso ya vita kuanza mwanzo. Sasa wewe ukiokoka unakuja kustarehe, hatustarehe kwenye wokovu. Wokovu tunachapa injili, wokovu tunamtangaza Yesu, wokovu tunahubiri injili, tunasoma maandiko na kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakushauri anza kidogo kidogo. Kama ni mvivu sana, kuna Bible za audio. Bwana Yesu asifiwe. Zitakupa kiu ya kusoma neno la Mungu, na unachokitaka utakipata kimo mule mule. Ahadi za Mungu ni za kweli, ahadi za Mungu zipo na zinatimia. Utajuaje ya kwamba kuna ahadi zinatimia? Na ndiyo maana tukipita nyikani tunalala na stresi za mambo ya dunia. Inapopita nyikani ulale ukiwaza ahadi za Mungu, ulale ukiwaza ahadi za Mungu na uweza wa Mungu, uamke una nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa kama unalala na stresi unaamkeje? Umekufa kabisa kiroho, hata kuomba uwezi. Unaingia kuomba unalia tu. Ni kwa sababu kile kitu umekifanya ni kikubwa kuliko Mungu. Hakuna kitu kikubwa kuliko Mungu. Changamoto yako hiyo inayokuuliza haina maana mbele za Mungu. Na ndiyo maana siku ya unyakuo Mungu hatauliza umepitia changamoto gani. Mungu atusaidie. Na ndiyo maana siku ya unyakuo hakutakuwa na sehemu ulipita sehemu gani mwanangu, uliumia wapi? Hapana. Ili mtu uwe hodari lazima upitie changamoto. Mfano mzuri, ili uwe amiri jeshi mkuu, yaani watu wote wakupigie saruti, lazima uwe na makovu karibia mwili mzima. Lazima kuna hatua umezipitia, mateso nini na nini, ndio watu wakupigie saruti. Haleluya kanisa. Ndivyo ulivyo wewe. Unataka kuwa vizuri rohoni kwa kuombewa tu? Unataka ushibe neno la Mungu kwa kulisikia tu? Hapana. Kuna vitu vingine unavisikia kama neno la Mungu lakini haina uhai wa Mungu. Na ndiyo maana mafundisho yamekuja mengi ya uongo, yanakuja kama neno la Mungu lakini haina uhai wa Mungu ndani yake. Utatambuaje kama na wewe pia haupo hai? Wote mnakufa. Utatembea lakini ushakufa kiroho. Kuna umuhimu sana wewe ujiandae kuwa amiri jeshi mkubwa wa Yesu. Nyinyi wokovu ni gharama. Tena ni gharama zaidi ya vile mnavyolipia ada za watoto wenu. Ni gharama kama mnavyolipia watoto wenu walioko nje ya nchi zile gharama za school fees. Wokovu ni zaidi ya hapo. Wokovu ni gharama. Lazima uingie, lazima uwe mnyenyekevu. Kwani kwenye mtumishi kwenye kitabu namuona hapa Ezra. Baada ya mfalme wa Uajemi kumchagua Ezra akafundisha sheria, kwa sababu alikuwa ni mtu amesomea sheria, yaani mtu mwenye elimu na pia amebobea maandiko kiundani zaidi. Kwa nini Mungu alisema na mfalme wa Uajemi? Mungu anakutambua hata kabla ya wewe kujua. Mungu anajua moyo wako upo tayari kiasi gani. Mungu anajua utayari wako ni nini na ndicho anachopatia. Ezra alienda kufundisha sheria akijua neno la Mungu. Tangu nikisoma kile kitabu sikuona Ezra alipomkosea Mungu. Nikaja kugundua, aha, hakuwahi kumkosea Mungu kwa sababu alitembea na torati la Musa, yani sheria ya Mungu. Hata wewe ili usimkosee Mungu lazima utembee kwenye sheria yake. Maandiko haya ni sheria ya Mungu kamili na imethibitishwa mara 7. Kwa hiyo haijakosewa, haina upungufu. Soma andiko wewe, usilalelale tu. Mwambie jirani yako, unasoma andiko? Ukiona hajibu, ana hali mbaya na hawezi kusimama, yuko ICU ya kiroho. Mwambie soma andiko. Alafu mwambie hivi, usije kuniletea mimi changamoto zako. Usije kunihadisia changamoto zako. Anakwambieje? Anakwambia kwa nini nipelekee nani?
Mwambie, mpelekee Yesu ambaye ana pumzi ya uhai, mpelekee Yesu ambaye hawezi kukutangaza, mpelekee Yesu ambaye hawezi kukuaibisha, mpelekee Yesu ambaye hawezi kukaa mwanadamu, mpelekee Yesu ambaye ni uhai milele hata milele. Ukiona yupo kimya, bado yupo ICU, tunamwamsha tena kwa uhai wa Roho Mtakatifu. Mwambie ampelekee shida zake Yesu, mwambie hiyo nyika ni ya Yesu na sio ya kwangu. Mwambie soma andiko, tuzidi kukaa magotini pa Mungu. Mwambie omba bila kuchoka, usitegemee msaada mwanadamu. Vya kibinadamu vinaisha, vinaisha. Kuna fashion ngapi zimetoka na zimeisha? Kuna vitu gani vilikuja vikiwa na bei kubwa vimeisha? Vinaisha. Lakini vya kimungu bado tunaishi, tunaruka navyo, tunatembea navyo, tunalinga navyo, tuna uhai navyo, tunajivunia huyu Yesu aliyetufilia msalabani, maadamu yeye hajawahi kuisha. Najivunia huyu Yesu aliyenitoa mahali ambako hata wewe huwezi kujua. Najivunia huyu Yesu aliyetoa mahali ambako nina ushuhuda zaidi ya moja. Ndio Yesu pekee. Unamtumikia mtu ambaye hauna ushuhuda naye? Ina make sense? Ina make sense? Yaani nakwambia chonde chonde, soma andiko. Ukija upita nyikani, huwezi kuwa hodari wa Mungu bila kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa hodari bila kumjua yeye. Huwezi ukaa na yeye bila kumjua yeye ni mtu wa aina gani, kwa sababu hujui anaishi vipi, anakula vipi, anasema vipi, utaishi naye vipi sasa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Vijana tunahangaika hangaika tu na vitu vya ajabu. Usiniulize na wewe je, mimi niko kwa Yesu, sijui wewe. Vijana tunahangaika na vitu vya ajabu. Kaa na neno la Mungu, ahadi zako zipo humu humu. Atachelewa atafanya. Usije ukaungua wewe, utakuja ukumbuka hili somo. Kurupuka kurupuka tu, utakuja ukimbie peke yako. Utakuja uchanganyikiwe wewe. Soma neno, ujae neno ndani ya moyo wako, utashiba na huduma yako Mungu ataikuza. Na Mungu akishaukuza, usifanye huduma kwa mashindano, fanya huduma kwa yeye kuongoza. Hilo ndio neno. Yaani neno la Mungu hauwezi ukaligeuza unavyotaka wewe. Neno la Mungu ni sheria. Roho Mtakatifu anapita kwenye kusudi lake. Lakini ukilifanya neno la Mungu ulifasiri wewe mwenyewe unavyojua, sio neno la Mungu tena hilo, na utaishia kubaya. Mungu atusaidie sana. Nitakwenda kuishia hapa. Ombi langu leo, njoo uwekewe mkono tu. Huenda una shida wewe ya kiroho. Njoo uwekee mkono upone. Njoo uwekee mkono macho yako ya rohoni yafunguke. Upate hata ile kiu ya kunywa maji ya rohoni. Upate japo njaa, utafute chakula cha rohoni. Njoo kama unaona wewe una shida ndani yako, unaona wewe sasa peke yangu siwezi, tuna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Tuna msaada ambao watumishi wamepewa pale. Unaweza ukaweka mkono na Mungu akafanya. Huenda umeng'ang'ana siku nyingi sana kutafuta kwamba nitasoma vipi neno, hauwezi, lakini Mungu yupo kwa ajili yako leo, na hili neno haijaja bure bure. Kama unaona ndani yako ya kwamba nahitaji kula chakula cha kiroho lakini siwezi, tunakupatia leo vitamini B complex. Bwana Yesu asifiwe, ya kiroho. Kama wewe unaona ya kwamba nahitaji kutengeneza njia zangu ili nikae vizuri na Mungu, njoo tuombe pamoja. Njoo uwekee mkono. Usikae kimya huko na wakati upo ICU ya kiroho. Usikae kimya na wakati wewe bado uko vibaya. Wewe mwenyewe na moyo wako ufanye kwenye halmashauri yako ya kichwa, ya moyo, mwambie Yesu, lakini hapa weka supana hii Yesu, lakini hapa ziba na mfuniko huu Yesu, lakini hapa tengeneza na kitu hiki Yesu, lakini hapa fungua na supana hii. Yupo kwa ajili yako. Pita we mwenyewe useme na Mungu, uwekewe mkono upate kiu ya kusoma la Mungu, uwekee mkono Mungu akutoe kwenye janga la ukame wa kiu chakula cha roho. Mwambie Yesu, sasa peke yangu siwezi. Tafakari Roho Mtakatifu akwambia nini, na usibishane sauti ya Roho Mtakatifu. Huenda ndo siku yako leo, neema yako unakuja kuchukua. Huenda ndo leo mwanzo na mwisho wa mateso yako. Huenda ndo leo Mungu anataka kusema na wewe.
Maandiko yanasema hakitaingia kinyonge. Kama wewe ni mnyonge huko huko, unajua na wewe na moyo wako.
Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Kama wewe ni mnyonge huko huko, neema hii hautoipata tena. Kama wewe ni mnyonge huko huko, hautakuja pata neema hii. Shuka uombe neema hiyo, shuka uombe hiyo neema. Mungu achie hiyo neema, Mungu achie uweza wako. Utengeneze katika roho na kweli, utengeneze katika roho na kweli.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka kutana nao.
Usitembee bila neema ya Mungu, usitembee bila nguvu ya Mungu. Shuka uombe, omba bila kuchoka. Yeye yuko kwa ajili yetu. Yesu ananiambia, wewe uliyekaa hapo njoo utengeneze. Wewe uliokaa hapa njoo uponywe. Wewe uliokaa hapa njoo yeye afanyie jambo.
Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Anataka Mungu aseme na wewe. Jisalimishe mbele zake. Jisalimishe mbele zake uwe hai kiroho. Changamoto unayoipitia njoo leo ikomeshwe. Mawazo unayopitia njoo leo ikomeshwe. Yeye anataka kusema na wewe. Usidharau sauti ya Roho Mtakatifu, usibishane Roho Mtakatifu.
Lakini tazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Shetani yupo kazini wewe, hataki uondoke katika himaya yake. Shetani yupo kazini wewe, hataki usimame katika uwepo wa Mungu. Shetani ana wivu, njoo utengeneze. Yesu lisa katarabusika. Yesu kafanye Yesu kwa watoto wako Mungu.
Lakini tazama wakuone
Karibu mchungaji.
Yes, yes.
wewe, unifinyange, unifinyange.
Hallelujah. Basi neno la leo linakukumbusha, linatukumbusha tulisome neno la Mungu, tumjue Mungu kwa kulisoma neno la Mungu. Bila neno la Mungu sisi ni kama watupu kabisa. Hivyo Mungu anapatikana kwa ujuzi wa kumsoma. Msome neno la Mungu ili umjue Mungu. Enda kutukuza Mungu kwa ajili ya zawadi ya siku hii ya leo ambayo umetupa. Baba, tumekuona umemtumia mtumwa wako Mfalme Mungu kusema nasi, umetukumbusha Mfalme Mungu juu ya maisha yetu. Tunahitaji sana kukujua wewe Mungu, na tunahitaji kukujua wewe Mungu kuwa wewe ndiye kila tunachokihitaji. Na sasa tazama watoto wako katika jina la Yesu Kristo, wako mbele yako Mfalme Mungu, wanauliza Bwana wa majeshi ukuisho kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo, ukarejeshe na kujaza nguvu ya kujifunza na kulisoma neno lako katika jina la Yesu Kristo. Huisha mioyo hii, huisha Mfalme Mungu, ukahuishe wamama hawa, ukawahuishe watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu na ukarudi ukajifunze na kulisoma neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ukaonekane, ukaonekane kwa mama huyu, ukaonekane katika jina la Yesu Kristo, ukaonekane Bwana, ukaonekane Mungu wetu, ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu uliye hai, ukaonekane Bwana, onekana katika jina la Yesu Kristo. Wawekeni mikono hao, wawekeni mikono hao katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ukaonekane, Baba yetu ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Mungu ukajaze nguvu yako, ukaonekane Bwana wa majeshi kwa vijana hawa, ukarejeshe nguvu yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu uliye hai, ukaonekane Bwana, ukaonekane, kujaza nguvu yako, wakaonekane Mfalme Mungu, kujawa na nguvu yako, wakarudi na kujifunza neno lako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu uliye hai, ukaonekane, ukaonekane kwa kanisa lako, ukaonekane Mfalme Mungu kwa ukuu wako katika jina lako Yesu Kristo. Mungu wetu uliye hai, ukajidhihirishe katika jina lako Yesu Kristo. Ninauweka mkutano huu mikononi mwako, ninauliza Bwana utukufu wako Mungu ukapate kuonekana, ukarejeshe mioyo ya watoto wako Bwana wa majeshi, ukaonekane kuhuisha mioyo hii kujifunza neno lako Mungu mfalme, ukaonekane Bwana kwa vijana wa kiume, kwa vijana wa kike, ukaonekane hata kwa watoto katika jina lako Yesu Kristo.
Ninaukabidhi mkutano huu hata katika siku ya leo. Mungu, hata tunapokwenda kuondoka mahali hapa na kuelekea kule Kitope, Bwana, nauliza ulinzi wako, ninauliza utetezi wako, ukamponye kila mmoja wenye maumivu ya namna zote, walio wagonjwa Bwana ukaonekane, wenye shida za namna zote, Mungu wetu uliye hai ukadhihirishe kwao katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe mno Mungu wetu uliye hai, katika Kristo Yesu ninaomba, amen. Hallelujah.
Yaani thamani yako ukiwa kama binti, mwili wako ni thamani ya peke yake, sio wa kuguswa guswa tu. Kisemo cha mamangu anasema unakuwa kama avocado la kuonja onja, ili limekatwa kipande hichi kwanza onja. Wewe sio avocado la kuonja, wewe jithamini mwenyewe, jipe ile thamani aliyokupa Mungu. Na kijana wa kiume mara nyingi tunakuwa tunasema mimi kijana wa kiume. Sikiliza tulivyo wajinga na wapumbavu vijana wa kiume, vile unavyokwenda kwa kila mwanamke unaona kama ni sifa, ni mchafu.
Kisha akanena Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakaye mkaribisha kwake. Maana yeye atakaye mchagua ndiye atakaye msogeza kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Nasi natazama watoto wako wako mbele yako na wajua wewe, katika jina la Yesu Kristo ninawaleta mbele zako Mfalme. Kwa vinywa vyao Bwana wa majeshi wamekiri ya kuwa wewe ndiye Bwana. Ninauliza Mfalme Mungu, ukaanze nao, ukawape maisha yaliyo bora. Mfalme Mungu, ukaonekane katika kila wanalolihitaji, ukaonekane kuwa baraka, ukaonekane kuwa uzima na afya katika utukufu wako Mungu, ukaonekane kuwatetea na kuwasimamia katika jina lako Yesu. Ukaonekane kwa vijana wa kiume, ukaonekane kwa vijana wa kike Mungu, ukaonekane Bwana Mfalme, ukawatetee na kuwasimamia katika jina lako Yesu. Mungu, ukaonekane kwa binti huyu, ukaonekane kwa mama huyu pia Mfalme Mungu, kwa kijana huyu Bwana ukamtetee na kumsimamia katika jina lako Yesu. Mungu wetu uliye hai, ukaonekane kwa mama huyu Bwana, hata mtoto huyu Mungu ukawasimamie na kuwatetea. Tego ya namna zote kwa jina la Yesu Kristo zikapate kushindwa, lakini Mungu ukawafunike kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini na katika anga lote.
Gusa Yesu, gusa moyo wangu wakuita,
Ninakutukuza Mungu katika jina lako Yesu Kristo.
gusa